Hello guys, hope you are doing fine. My name is Stella Mukami. Welcome back to my YouTube channel. To my new subscribers, thank you so much. So on today's video, we are on episode 3 of Marriage from Hell. And today I'll be talking about getting pregnant for my ex-husband. So remember alinigonga ngumi and nikamforgive, thinking that he will never do it again. So tukafika 2021 February, it happened, the worst happened. Alinichapa, na si ile ati kunichapa ya kidogo, ni ile alikuwa ananichapa kichwa, ananigonga kichwa, ananifinya shingo, he, karibu niende. So nikaona huyu mtu like you never change. So nilipack na nikaenda. Nilienda nikaanza kukaa kwa auntie yangu. Ilikuwanga season ya Valentine. So after some few days alianza kunipigia simu akisema, oh, I'm sorry, I will never do it again. Mi na ujinga yangu nikaona ni sawa, maybe hata haifanya hivyo tena. Nikarudi tena kwake. So kurudi kwake akajifanya mzuri for 2 weeks. After hapo sasa akachange, ni ile alikuwa ananitreat like mimi ni mtu mdogo, alikuwa ameniacha na 10 years. Sasa alikuwa ananitreat kama mtoto mdogo, ni ile ananiambia, hey, wewe kuja hapa, fanya hivi. Unaona kama venye unaambianga mtu mdogo fanya kitu, usifanye hivi hivyo. Sasa ndo alikuwa ananicommand, ananiambia hivyo. Ikafika sasa mwezi wa 6. So venye nilikuwa nimetoka kwake, nilikuwa nimekopa mtu pesa. Venye nirudi kwake nikaona hii pesa niko nayo badala nikule, wacha nianze ka business kidogo hivi. So niliona nikanunua troli. So unajua ile troli ya mayai, nikaanza kuuza mayai na masmokies. Biashara ikaanza kupick na mambo ikakuwa sawa. Sasa mwezi wa 6 tena ika happen, nikachapwa. So nikaacha kwenda kazi. So after a whole week nilishindanga kwa nyumba kama siendi, nilikuwa mgonjwa. Nikakaa kwa nyumba, nikaona siponi, nikaenda hosi, nilikuwa na nini za malaria, nikaenda hosi, nikapimwa, nikaambiwa ni malaria kidogo. Nikapewa dawa, nikarudi. Kurudi kukunywa dawa, sikupona. He, kichwa ikaniambia ama labda uko na ball. The following day nikaenda nikanunua nini ya kupima, nikarudi nikapima. Hey, umewahi kuwa unataka kitu lakini imekuja at the wrong time. Mimi nilikuwa naomba kupata mtu hii, but sasa amekuja ile time nimejiambia huyu msee siwezi kaa naye tena, I have to leave him and saa hii naenda for good. Sasa nimepata niko na mimba, nitafanya aje? Na nilikuwa ni sasa nitamwacha. Sikuamini, nikaenda tena nikapima, tena ikatoka positive. Wa? Nikangoja msee, usiku akakuja, nikamwambia the news. Mtu hata hakufurahia. Najua alikuwanga na watu wengine, so alikuwa anaona sasa hii mambo hata amezoea. So nikamwambia juu sasa sijui iko miezi ngapi, juu nilikuwa napata my periods. So nikamwambia pe pesa niende hosi ndo sasa tujue niko na ngapi. Akanipea pesa nikaenda hosi, nikaelezea daktari. Daktari akaniambia kama ni hivyo labda iko 1 month na 2 weeks. Nikamwambia ni sawa, but nataka kufanyiwa scan ndo tujue ukweli. Kwenda kufanyiwa scan, scan haitoi kitu. Tukakaa, nikauliza huyo mwenye alikuwa ananifanyia, huyo madam, nikamuuliza ama ni juu basi ni miezi kidogo ndo maana haionyeshani. Akaniambia hapana, hata kama ni miezi kidogo inafaa kuonyeshana kuna kitu kina grow hapo. Tufanye aje? Nikarudisha ripoti kwa daktari. Daktari akaniambia kama basi inamaanisha ati sijui you have chemical pregnancy ama nini. Sasa nikamuuliza hiyo ndo nini? Hauna mtoi ndani, but tumbo tu itafura tu kama ni kama ball. Just kitu kama hiyo before. Nikamuuliza ni sawa. Sasa what am I supposed to do? Akaniambia nafaa nioshwe na tea. Nikamwambia ni sawa. Nikarudi home. I was so stressed, like hiyo sasa ni nini? Sijawahi sikia kitu kama hiyo. Nikaambia msee, msee akasema yeye hakuna pesa ananipea. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia basi wacha niende kwetu, niende nione mamangu cause Imekuwa wrong kama sijawaona. Akaniambia, akanipea pesa nikaenda nyumbani. Sasa nikakuja nikaelezea mamangu everything. Alafu hiyo story na kuchapwa na nini na nini kunitreat vibaya sikuwahi ambia mtu. Hata mamake alikuwa ameniambia nisiwahi ambia mamake ati venye ananifanyianga juu ya 1 2 3 story yenye siwezi sema hapa. Hata mamangu sikuwahi ambia, hata sikuwahi ambia mtu yoyote ati nilikuwa nachapwa, nilikuwa tu najinyamazia. Sasa this time round kuenda nyumbani, niliamua kuambia mamangu what has been happening. Nikaambia mamangu the whole story, alafu nikamwambia mi na plan ku move out na ni rent. Na sasa nataka mkam na sistangu mkaange na mimi. Mamangu akasema ni sawa. So nini plan yangu ilikuwa ni rent Kinoo Massive. So nikaambia shosh, akanikopea pesa kwa chama. So unajua mashosho wanakuanga na vyama hivi. Akanikopea pesa na mimi nilikuwa na pesa kidogo yenye nilikuwa nimesave hiyo kabisa na nilikuwa nafanya. So venye after nimekaa ushago like 2 weeks hivi, nikarudi Nairobi. Kurudi after some few days nilipack nikaenda Kinoo na nikaanza kuishi huko. Sasa nilikuwa nimegoogle nikaona sasa hii story ya hii ball unaweza oshwa ama ijitoe yenyewe. Kujitoa ati unatoa sijui brown discharge ama ni aje. Sasa venye nilienda Kinoo nikaona hiyo imehappen, nikajua mi ball imetoka. Alafu period ilikuwa inakuja kama normal. So mimi nilikuwa nadhania mimi niko sawa. Mamangu na sistangu akakuja tukaanza kuishi. Tukaendelea kukaa kukaa, mamiezi zikapita, hey, kidogo kidogo mimi naona tumbo inafura. Sistangu ananiuliza, ai, na venye unakaa kwani uko na ball? Mimi namwambia tu zile za jokes, si niko na ball. Nikaendelea, mamiezi zikapita, tumbo tu inaendelea kufura. Alafu nile nilikuwa nashinda nalala mchana na nilikuwa nafanya makazi tu, juu mimi nilikuwa najibeba kama si mtu niko na mimba. Sasa ikafika mwezi wa 10, sasa hiyo 2021. Sasa jamaa wangu akaanza kunipigia. Mimi sikuwa na story, ni akakuja akaniambia sijui ati bosi wake ako hosi na anataka nimpeleke tukamuone. Mama yangu akaniambia ni sawa, kama ni hivyo enda tu umpeleke. Mi nikaenda. Penye nilienda kuniangalia hivi akaniambia, ai, na unakaa ni kama uko na ball. Nikamwambia hata nikamwambia but mimi nilikuwa najiambia mimi sina ball. Kukaa hapo nikaanza kusweat, nikaanza sasa kubehave ni kama mtu ako na ball kabisa. After hapo akaniambia sasa huwezi enda home, itabidi twende kwangu sasa ndo tupime tujue ni kama uko na ball. After kupima, guys, guess what? I was still pregnant. Sema kushtuka. See you guys on the next video, niwaambie what happened.